Na mimi niwasalimu sasa katika jina la Bwana Yesu. Majina yangu yametajwa hapa karibu mara mbili, lakini nafikiri imekuwa ni kama sio zamani sana nilipokuwa hapa, takriban siku kama sio tano, ni siku nyingi kidogo nilikuwepo mahali hapa. Wangapi tulikutana hapa kwenye semina iliyopita? Ilikuwa mwezi sio ngapi ule? Wangapi leo tu ndio wananiona leo, hawajawahi kuniona hapa, leo tu nao wengi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa majina yangu naitwa Simon Joseph Masele, ni mchungaji wa pale EAGT Itega Mlimani, ndio naitwa namna hiyo kwa sasa, lakini hasa tulikuwa tumezoea kwa Isanga Gerezani, kwa sababu ndio hasa huduma yangu iko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikoanzia kwa wale ndugu zetu ambao ama kwa hakika kwa namna moja au nyingine wakaambiwa kwamba wewe kwa sababu yale uliyoyafanya huwezi kukaa huru, basi utakuwa humo siku mbili, utakuwa humo mwezi, utakuwa mwaka, na kumbe utakuwa maisha. Na wengine kwamba kwa kweli si maisha tu, lakini hukumu yako ni kifo. Basi mimi walinipanga niweze kuwahudumia wale ndugu kila Jumapili kutoa leo, sababu leo sikwenda kwa sababu ya niweze kuja huku. Kwa hiyo ndio kule ambako namhudumia Mungu kule, lakini kando yake sasa ndipo wale ndugu zangu maaskari wakasema, hapana mchungaji, sio kwamba tunaruhusiwa sisi na wake zetu na watoto kuingia unapokwenda kuwahudumia hawa ndugu. Unapomaliza huko, toka hapa kando tujenge, alafu na sisi tupate huduma ya neno la Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali pale pakaitwa Itega, ni kando tu ya gereza na hospitali ya Mirembe, ndipo hapo ambapo tupo tunapatikana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimefurahi sana pia kukutana na ndugu zangu, nikimwona Mama Osumbo yupo, ndio mara kwanza mimi naweza nikasema naam, kumbe bado naweza nikasema kuna nao wafahamu, na yule anayefuatia mwalimu nawaona tu wako wengi, na binti yangu kule tena nilikuwa Dar es Salaam kule nyumbani kwake, wako hapa. Mungu awabariki sana. Tunapokutana namna hii ni ndugu katika Bwana, inapendeza sana. Haleluya. Hebu tumpigie Kristo makofi basi kwa namna hiyo. Mimi nataka nisiupoteze muda. Wenzetu walishinda mitihani mingi sana kwa kutumia muda. Ndio wakasema kwamba kupoteza muda ni kupoteza hela. Hakuna anayekubali apoteze hela. Maana ndio wakasema kwamba muda ni hela. Sijui nafikiri hela ilipewa nafasi ya kwanza, wakasema time is money. So wastage of time is wastage of money. Uweze kukuta mzungu unasema bwana tuondoke twende tukazubae zubae huko tupoteze muda, atakushangaa sana. Tukapoteza poteza pesa, kitu ambacho sio nzuri. Mimi nataka niende moja kwa moja kwa kusudi lile ambalo ama kwa hakika nimeitiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi ambalo nimeitiwa hapa ni hili kwamba nilete neno la Mungu lenye ujumbe kutoka kwake Mungu. Kama una kalamu au una karatasi au kama na daftari, basi uiandae ili kwamba uweze kuweka kila ambacho kitaweza kuwa kumbukumbu kwako kwa siku za baadaye kidogo. Ukaandika ukasema hivi, mbele kuna njia. Hebu wote tuseme mbele kuna njia. Ehe, bado sijasikia vizuri. Mbele kuna njia. Ukiona Yamefungana kwa namna gani, lakini mbele hapo tu kuna njia. Iliwahi kutokea mimi sio mara moja au mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho. Umeshaomba mtumishi wa Mungu, lakini bado tulie. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu wa uzima, mwenye nguvu, mwenye kuokoa, mwenye kuponya. Mungu wetu Kristo Yesu, ulikuja duniani kwa watu ambao walikuwa wamepotea, lakini kwa kuwepo kwako kukawa mbele yetu iko njia. Bwana wa uzima, kutana nasi katika kipindi hiki. Ni kipindi kizuri chetu cha kuja mbele zako Bwana, ili tuione njia ile ambayo Bwana ulileta duniani. Katika jina lake Yesu ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Mbele kuna njia bado. Pamoja na kweli ulimwengu uliingia katika matatizo makubwa. Ulimwengu uliingizwa matatizo na mtu mmoja, lakini ukaondolewa katika matatizo na mtu mmoja kumulika njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naufurahia wokovu, sio uchungaji. Uchungaji ni ziada, lakini kule kuokoka tu ninajisikia vizuri sana. Itashangaza sana kama mtu mwingine ameokoka ili ajenge nyumba, ameokoka anunue gari. Pole sana. Okoka ili tuende uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia yetu ya kuokoka twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile njia itufikishe mbinguni, lakini ile nyumba na gari haiwezi kukufikisha mbinguni hata kama ukipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipewa magari 100 mangapi, lakini hayana nafasi ya kukufikisha mbinguni, lakini ile njia tuliyopewa na Bwana itufikishe mahali kule ambapo tunakusudia kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muhtasari kidogo hapa kanakozungumza kwamba kila anayesafiri kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine inampasa kuijua vizuri njia yake. Musa alipewa maarifa ya kuwaonyesha watu njia ya kwenda mahali ambapo Mungu alikuwa anakusudia kumpeleka. Kutoka, hebu andika katika kitabu cha Kutoka 18, Kutoka 18 mstari ule wa 13 mpaka 14. Somebody to read.
Kutoka sura ya 18 mstari wa 13 mpaka 14.
18, nimesema 13 mpaka 14.
Biblia inasema, asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mwishowe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendalo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka kiliandikwa na Musa mwenyewe. Musa katika Biblia aliandika vitabu vitano, ni pamoja na cha Kutoka, na tafasiri ya Kutoka ni kutoka Misri kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kwenye utumwa kwenda nchi huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko hakuna aliyekuwa anajua, na watu walikuwa wote wengine wanamtegemea Musa tu. Aliyekuwa akipewa maono hayo ni Musa tu. Anaambiwa na Mungu awatoe watu kutoka kwenye utumwa waende Kanaani, kwenye nchi huru, lakini ina watu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina watu, na mtu anapoambiwa aende na watu mahali, ni kwamba yeye anatakiwa awe sasa mwenyeji wa kwenda huko, anajua kwenda huko, na Musa naye akawa hajui mpaka aambiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa sasa anapotaka awaambie mpaka pewe maono na Mungu ya wapiteje, waendeje katika safari ile. Bwana Yesu Lakini kusudi watoke utumwani waende kwenye sehemu. Bwana, yuko mtu mmoja Mwarabu humu? Hamna hata mmoja. Katika watu wote duniani, dunia nzima, anayejua kutumikisha mtu mwenzake ni Mwarabu. Namba moja, Mwarabu. Tena usije aisee, nikubonyeze kabisa mapema. Kama umeambiwa kwamba bwana, kuna nafasi za kazi huko Dubai huko, sijui nani huko, twende I say, anza kutafuta namna ya kutoroka. Usije ukaenda. Si Dubai tu, nchi yoyote ambayo ina Mwarabu anatumikisha kwa namna ya kama mnyama, na malipo ni kidogo na pengine hamna. Na chakula nini, alafu kile kinachobaki na roho. Sasa hiyo ikaangukia kwa ndugu zetu wa Israeli. Wakaangukia mikononi mwa wale wametumikishwa mpaka kiasi cha kwamba kwa kweli walilia na kilio chao kikafika mbele za Mungu. Wakatengenezewa mtu ambaye lazima waondoe kutoka katika utumwa ule kwenda katika uhuru. Kule nako kuna watu, lakini wakaambiwa kwamba wale watakuwa chini yenu, mtawatawala tu wale, hata kama itakuweje. Kwa hiyo Musa yeye akawa empowered, akawa ana uwezo wa kumsikiliza Mungu. Japo walimletea shida sana njiani, kama tutapata maandiko hayo, walimletea shida sana wale ambao anawasafirisha kwenda kwenye sehemu ya salama. Lakini bado inasemekana bado pamoja na haya Musa utawafikisha tu, iko mikwala kweli njiani. Jamani, tuko duniani hapa ni utumwani, sio kwetu hapa. Bwana akasema mimi sio wa dunia hii. Alisema of course kwamba mimi sio wa ulimwengu. Hawa sio wa ulimwengu kama mimi nisivyokuwa wa ulimwengu. Na tena wakasema kwamba anayeupenda ulimwengu zaidi sana sana hawezi kuiona njia ile, kwa sababu yeye ataconcentrate na haya ya dunia tu mpaka atakuwa amepotea kweli. Sawa, yawepo tu yale basi ya kukuendesha, lakini katika Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu urudie mstari mmoja, una logic, una kitu kizuri sana hapa nimeukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari uanzie tu ule wa 13. Usome tu ule wa 13, alafu uende naye msomaji, uone hapo mambo jinsi ambavyo yanakwenda vizuri. Anasemaje?
Biblia inasema, asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu. Na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni.
Malizia.
Mwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendalo hao watu? Kwani wewe huketi hapo peke yako na watu wote husimama kwako tangu asubuhi hata jioni?
Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu hawajui huyu mtu ameagizwa na Mungu awatengenezee mambo ya kwenda kule wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hata katika ulimwengu tunaoishi tumepewa watumishi wanadamu wenzetu, lakini wanayo kazi ya kuhakikisha watu waende katika nafasi ile ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa yuko mtumishi wa Mungu Musa hapa hapa. Nyinyi hamwezi kumjua kama ni ametumwa na Bwana, kwamba kila siku asubuhi wamzunguke. Na wanapomzunguka sio kwamba tu wamwangalie angalie sura, ana la kusema kwa habari ya safari tunayoiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wako wengine wanaoshangaa ile ya kwamba hivi wewe huoni tabu kwamba kila wakati asubuhi watu wanakukusanyikia ili ya kwamba uwaongoze katika mahali ambapo pengine hata wewe hujui. Wanaona ni tabu sana. Wako wa dunia humu katika ulimwengu hawapendi, lakini kwa wale ambao sisi tunajua ya kwamba tunakwenda wapi, tumsikilize huyo. Yeye ndiye anayepata ujumbe kutoka kwa Bwana. Hapa na Mungu awabariki sana. Maanake nikakuta kuna tangazo lingine linasema kwamba kuna maombi ya Inahitaji maombi, na kwa kweli lazima tufike kwa sababu ya maombi haya. Mistari inayofuata, mstari ule wa 15 na 16. Hebu tusomee hapo ndugu yetu.
Mstari wa 15, Biblia inasema, Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajibisha amri za Mungu na sheria zake.
Ndio jibu lililo sahihi kwamba watu wanakuja hapa si bure. Watu wana shida zao hapa wanakuja si bure. Mimi namwambia nalia mbele za Mungu na ninapewa majibu kwa ajili yao, ili waje wapokee kile ambacho ama kwa kweli mimi nimepewa na Mungu kwa ajili yao. Kwa hivyo wana matumaini. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa katika Bwana, mahali penu pa kupata majibu yenu ya kweli ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtumishi wa Mungu hapa, yeye ndiye anayejua nini la kufanya. Hata wale ambao nikakuta wengine ati ndio tumeokoka tu hapa. Umechagua fungu lililo jema. Wewe ambaye umeokoka umechagua fungu lililo jema. Mungu akubariki sana. Na ndugu yangu mwingine, sio mbaya ni kwa sababu na mimi jamani ndio original kule nilikotokea. Nikasema mimi ni Mkatoliki. I say sio peke yako, na mimi pia. Tena sasa inawezekana wewe ni Mkatoliki wa enzi za hizi za sasa hivi za kwamba Bwana unainuliwa haikuwepo, imekuja juzi. Sisi tulipokuwa tukikaa akifika Bwana na watu wana Don Bosco Biscuit. Nani ameelewa hiyo maana yake? Lakini ilijulikana mpaka hata kale kabibi akakwenda darasa la pili, lakini kanakwenda namna hii. Kakisikia Ospiritu tuo, kanajua maana yake na jibu lake. Ndio enzi hizo. Sasa ndugu yangu Mkatoliki, kaa chonjo. Umeshafika mahali hapa, sio bahati mbaya wala sio nzuri, ni mpango wa Mungu. Leo unampokea Bwana hapa hapa. Leo ndio siku njema inayokubalika ili upate kufika mahali ambapo Bwana anayo njia ya mtu ambaye anaweza kakuonyesha ile njia unayotakiwa kuiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi uko mbele yetu daima. Hata walipomzunguka Musa hakukosa jibu jema kwao. Ni Mungu ndiye anayeleta mambo yake kwa wakati wowote mzuri kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ambayo ametupa Mungu tuiweke mbele za watu katika kila jambo lililo jema. 17, 18. Nataka nikupe maandiko mengi alafu baadaye utakuwa sasa una digest, unatafuna huko unakokwenda, yaandike kwa wakati wa 14, nimesema 10 na ngapi? 17, 18.
Biblia inasema, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako.
Hii ilikuwa ni jambo zito mno kwake. Wanamwambia hivi kwa sababu wameiona ni kazi ngumu ya kuwakusanya watu na kuambia ujumbe kutoka kwa Mungu, halafu yeye huyo huyo ndiye awaketishe watu, na halafu yeye huyo huyo wakati mwingine mahali ambapo anapenda kukusanyika ni pachafu, asafishe yeye na afanye kila kitu yeye. Kaona hapana, kazi ni ngumu, lazima uwe na wengine wanaoweza kusimama na pamoja na wewe wakusaidie. Ndio maana tukasema kwamba lazima tuwe na wazee wa kanisa, tuwe na mashemasi, ili kazi hii iweze kuwa nyepesi. Huwezi kuhudumu peke yako, fanya kazi kuwa nyepesi kwa kila namna. Tuna wasaidizi wengi, lakini jukumu linapitia kwa Musa. Mungu anasema na Musa mpaka walifika mahali fulani wakasema, Musa, hapana, haiwezekani kwamba wewe tu Na mimi sasa nitasemaje juu yao? Mungu akasema okay, kama wanataka namna hiyo, nenda ukawaambie wafue nguo zao, wakae safi siku tatu, wakijiweka vizuri, wafue mavazi yao siku tatu. Ila siku ya tatu walete kwenye mlima huu, tena kwa mbali kule, wazunguke ambako ndio nitasema nao kule mbali kabisa, wazunguke mlima huu wote, alafu mimi siku ya tatu nitakuja niseme nao na wao. Sasa uone jinsi Mungu alivyo ni wa ajabu. Akaja akamwambia kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, mwende sasa mkajisafishe, mkajitakase nguo zenu, mkajisafishe ziwe safi, halafu siku ya tatu mje niwaonyeshe mahali pale ambapo Mungu anataka. Akipatikana mtu wa namna hii pia katika kanisa sawa, lakini hatari yake iko mbele. Maana yake walipokuwa wao wakaenda wakajishughulisha na kufua kanzu, zikafuliwa kanzu, hata kama imechanika lakini inang'aa, kwa sababu imefuliwa siku tatu, sabuni zote zimeishia hapo. Kumbe hawakuelewa, walikuwa wanatakiwa wakajitakase moyoni, wakaungame kabisa magotini, tena ikiwezekana kwa kufunga na kuomba siku tatu kavu kavu kabisa, alafu ndio mkaende mkakaribie na Bwana pale ambapo anataka atoe sasa maelekezo yake. Walipokuja wakaja wamejipanga na wakiwa safi, akawaweka kule mbali kabisa kwa mkono, wakazunguka mlima. Ulipofika wakati wa Mungu kuja kwao, na alikuja Mungu, yeye ni mwaminifu, akaja kwa siku ile ya tatu. Ule mwali tu wa kutoka kuja pale mlimani, ile ule mwako ule, kila mmoja alifanya hivi chini, huku wanasema Musa, semaga naye wewe tu, sisi basi wote vipofu. Uone Mungu jinsi alivyo wa ajabu. Halafu ndiye akasema hakuna mwenye mwili awezaye kuniona akaendelea kuishi. Hakuna mtu duniani anayeweza kumwona Bwana kwa macho haya akaendelea kuishi. Kwa maana yake tutakuwa na jamaa moja zushi ongo lenye kurubuni watu kwa namna ya ajabu, eti kwamba aliwahi kumwona Mungu halafu ndiye anasimama hapa. Mimi huwa sikubaliani hata kabisa kwamba nilipokuwa katika nikaondoka tukaenda tukaonana na Mungu kabisa ana kwa ana kabisa. Nasema wewe, hey, hakuna anayeweza kumwona Mungu akaendelea kuishi. Ukishaona kwa macho haya tu kile hapo hapo huwezi tena. Eti kwamba alikufa siku mbili, ya tatu akaondoka, ameonana na Mungu huyu hapa tena tulifufua tukajaje. Tutakuwa na mtu mmoja ambaye atakuwa si wa kawaida. Neno limesema haliwezi kurudia rudia. Lakini tunaye Musa, haleluya, ambaye yeye anakwenda magotini. Na Musa alipewa nafasi ya kuonana na Mungu moja kwa moja. Lakini leo tunaye Musa anayekwenda magotini kwenda kupata ujumbe kwa Bwana kwa ajili ya watu ili waweze kuiendea ile njia ya kweli. Haleluya! Ili mradi moyoni tumejitakasa, tutakutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakutana na Bwana tena kwa ushindi mkuu. Na mimi nikisema hivi, Bwana acha nisipate vitu vya, lakini nikasema nisije nikawa maskini. Nikasema mimi ni afadhali nikose vitu vingine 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 vyote duniani, lakini nipenye tu kwenye ile njia niende uzimani. Lakini nikasema kuwa na mahela mengi hivi mfukoni sio dhambi, ili mradi umeyapata kwa njia ya halali, wewe yapakie tu, yatune tu kabisa, wewe unatembea hata sio dhambi, umepewa na Bwana, lakini yasije yakasimama kwenye nafasi ya Mungu, yasije yakasimama nafasi ya kukunyonya tena ukapoteza na mwelekeo. Lakini uwe kwamba ujue kwamba mimi ni tajiri ndio, lakini njia yangu inipelekayo uzimani hii hapa ya kumcha Bwana na kumsikiliza mtumishi wake. Haleluya! Hiyo ndio njia pekee. Vinginevyo mtu anayezima masikio, anayekuwa na challenge nyingi katika imani, huyo anataka
Alipotea porini peke yake.
Hakuna atakaye kuonyesha njia nyingine yoyote duniani ukishindikana kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wako wengi watu wa namna hiyo. Wewe hujawahi kuwaona anakwenda hapo wiki mbili, ya tatu, ya nne, mwezi mmoja wa pili, hayupo tena, yuko hapa anakwenda mwezi. Huyu ni mtu ambaye anataka msaada sana. Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshafika mahali hapa, tulia. Iko njia mbele yako. Hata kama una shida ya namna gani ambayo inasumbua maisha yako mpaka unakata na tamaa, umeshakuwa huna amani, tulia. Iko njia pale mbele yako unapoishi, iko njia ambayo itakufikisha kwenye amani. Upo ufumbuzi, ili mradi utulie kwa yeye uliyewekwa chini yake kwa ajili ya uongozi wa kwenda katika uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha kutangatanga, acha kuingia hapo na hama, unaoja hapo na hama. Hii inaleta shida sana. Na watu waliotulia kila mahali, wale hata walikuwa duni walineemeka kabisa. Mama, Mungu akubariki sana, ambaye ni shahidi yao ndio wametulia. Huyu ndugu nimekuwepo nao, hawa ndugu nimekuwepo nao pale kwa baba yetu. Tuliotulia mpaka leo tuko vizuri tu. Mpaka leo tuko vizuri. Tuliotulia kwa baba yetu. Lakini mara hivi ebana mbona na huku na we utakutana na ulimwengu, utachoka, utakimbia mpaka utachoka katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumalizie kuangalia hicho kitabu cha Musa katika sura ile ya 10, mstari wa 19 na 21.
Biblia inasema, sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe.
Sema hapo baba.
Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo utajipatia wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10.
Hicho ni kibali sasa. Ndio mimi nakamata hapo sasa ya kwamba nawe utawaonyesha njia impasayo inayompasa kuiendea na kazi ambayo inayowapasa kuifanya. Huyo Musa ndiye anayeambiwa kwamba sasa wewe keti hapa. Ameridhika sasa yule mpinzani kwamba kumbe huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu anatakiwa wapeleke watu. Sasa keti hapa Musa. Kila mmoja ataka kuja hapa akutegemee, umuonyeshe njia ile ambayo anatakiwa kuiendea na kazi ile anayotakiwa kuifanya, ikakubalika, ikubalike moyoni mwako ya kwamba niko mahali hapa ili nionyeshwe ile njia ninayotakiwa kuiendea na kazi ile ninayotakiwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko kazi zingine ambazo mtu akiokoka alikuwa anazifanya anatakiwa ziache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, pole sana, alikuwa mtu anauza baa lakini ameokoka. Ukifika hapa tutakuweka vizuri katika siku mbili ya tatu, tukijua kwamba wewe ni muuza baa, tutakwambia kwamba kazi hii wewe sasa haikufai kwa sababu kadhaa wa kadha wa kadha. Hata kama mimi si huwa nachukua tu bia nawapa, mimi sinywi, sawa, lakini zina mazingira ya mtu ambaye ameokoka hayamfai. Kwanza mpaka usiku unauza, lakini hebu kaangalie mule ambamo jinsi watendakazi wenzio wanavyofanya kazi. Ukijiondoa wewe, labda utakuwa umevaa vizuri. Mavazi ya muuza baa ni ya kutisha kwa namna ya ajabu sana, kwamba avutie na wanywaji wengine wanywe. Kazi hii mbovu kwa mtu ambaye ameokoka, haimfai. Hata kama ulikuwemo humu sasa na wewe bado unaendelea na hiyo, tafuta kazi nyingine. Ndivyo inavyotakiwa kwamba sasa tukuonyeshe kazi ambayo inatakiwa, tafuta biashara nyingine ya kwako, lakini sio ile tena. Hata kama kijana mwingine alikuwa unauza, unawauzia wengine, mimi nauza tu bangi, mimi sivuti, kazi mbovu hiyo. Wewe tafuta kazi nyingine.
Ambayo Bwana atakupa ukiokoka. Mungu atakupa kazi nyingine nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tukaangalie mahali kitabu kingine, mtu mwingine katika kitabu kile cha Joshua sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili. Joshua
Yoshua 24 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Biblia inasema, Yoshua akawakusanya kabila zote za Israel huko Shekemu, akawaita wazee wa Israel na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israel asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naye anataka kama kufanana na Musa, kwa sababu majukumu ni yale yale ya kwamba bado wana shughuli ile ile ya uhamisho, lakini kusudi ni la wana wa Israeli wapate kuikamata ile njia inayowapeleka mahali ambapo ni kusalama kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana mpaka leo, mpaka tangu wa enzi hizo za kina Joshua, ugomvi upo wa mahali pale ambapo wana wa Israeli wametakiwa wakae, bado uko pale pale. Lakini huo mimi unanipa kufurahi kuona kwamba sasa Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukae ukijua kwamba Bwana Yesu anafanyaje jamani? Anakuja. Japo walisema zamani enzi huko Yesu anakuja tangu Biblia imetimia, lakini sasa kulingana na maandiko ya sasa Yesu anakuja. Kwa sababu bado hata ulimwengu wale wanaompenda Yesu na wanaojua maandiko umekunja, wanaachiwa kwamba piga pigiza kabisa, kwa sababu ni ahadi. Wao wanakwenda kwa ramani ya Mungu kwamba nchi yenu mtakayoikalia ni pamoja na mlima ule mpaka kupita kwenye mto ule, milima yote hii iko ya kwenu. Sasa hiyo imekaliwa na watu wengine ambao ndio sasa hivi wanawafukuza. Vita vijana tu wamepiga mpaka magofu, majengo yalikuwa yamekaa vizuri yameporomoshwa. Kama ni kwa nini? Andiko wamesema mote humo wanapakalia, wanaposikitika wengine, lakini ni ahadi, wao hawaoni kusikitika mpaka itimie hiyo. Na hiyo nikuambie kitu kimoja, kama gotini, kwa sababu hiyo inakokwenda itakapokuwa inataka kuenea duniani sasa, ukutwe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Isije ikakutisha kiasi kwamba ikakuondoa kwenye matumaini ya njia ile tunayoiendea. Kwa sababu mwanadamu anapenda sana kuutetea mwili. Ikitokea adha inayousumbua mwili, anaweza hata hapa sasa hivi liingie jamaa lingine hapo linasema hivi, nyinyi ndio mnasema mmeokoka nyinyi, likapiga risasi mbili tu, watu wengine watang'ang'aniza vichwa wapenye kwenye hayo madirisha hayo yaliyofungwa. Kwa nini ajiponye? Lakini acha kichwa kikatike kabisa, lakini tuseme Yesu ni Bwana mpaka mwisho. Ulimi wa mwisho unasema Yesu ni Ni kazi sio ndogo ya kuifika ile nafasi tuliyopewa na Bwana. Ilimtesa sana Yesu. Kama ingekuwa namna hiyo ya kujitetea, angeweza kabisa wewe yeye ujue kwamba ni mwana wa Mungu na tena alikuja kwa kusudi lile. Lakini ilifika kipindi kimoja Baba, sasa ngoja nikwambie, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa maana yake, kwa ikiwezekana hawa watu watafutiwe ufumbuzi mwingine. Kwa nini? Imekuwa too much. Mateso ni magumu makubwa sana. Lakini ndani sasa, kwa sababu ni lazima, akasema Lakini si kama mimi ninavyotaka, mapenzi yako yafanyikeje jamani? Na Mungu kwa sababu alikuwa amekusudia lazima tukombolewe, yamenyamaza tu. Na Yesu hakusema kwamba sasa mimi hapa na yeye akanyamaza tu. Kila jambo linatendeka amenyamaza tu, kwamba lazima ifanyike sasa, lazima.
Mateso yote. Sasa sisi mateso ya mwili, kwanza sisi tumeokolewa kwa neema, si lazima tupitie kwenye mateso ya namna hiyo. Neema. Kwa nini tukose kukaa chini ya mtu yule anayejua kutuonyesha njia tuweze kuingia mahali ambapo Mungu amekusudia kwa sababu ya tabu ya ulimwengu huu? Nataka kukwambia tulia hapa magotini ili ya kwamba upate kusikia habari za ile njia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayepiga chenga maombi yanayopangwa na kanisa, pole sana, kwa sababu huko ndiko tunakopata ufumbuzi mzuri. Hata usiyejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ya kuwa magotini lazima utajazwa, na ukimpata Roho Mtakatifu umepata msaidizi wa kukufanya uzidi kuvumilia kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vumilia. Bwana Yesu anakuja tena kabisa, ili ulimwengu akukute, ulimwenguni akukute uko vizuri katika ile njia. Ni kweli kwamba ni siku moja nilipokuwa hapa, sijui kama ulikuwepo, nilisema hivi, nikatoa mfano kwamba madhabahu hiyo ndiyo mbingu. Mimi nikasimama mbali kidogo hapa, nikasema kwamba mbingu ndiyo hiyo hapo. Wanaposema kwamba okay, sasa twendeni mbinguni, duniani hapa hayuko hata mmoja anayeweza kusema kwamba tunakwenda mbinguni, tumeingia mbinguni. Nani wa namna hiyo duniani anayeweza kunyosha kutoka tangu alipookoka akaenda fyu mpaka hakuna hata mmoja. Ni kwa nini? Tuko vitani, tuko duniani, tu lazima tuwe kwenye mashindano. Hakuna anayeshindana peke yake alafu akahesabiwa mshindi. Umemshinda nani? Lazima kuwe na kitu. Hakuna anayepewa zawadi ya ushindi bila kuwa na ushindani mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti uambiwe kwamba okay, kwenye mstari uko kwenye riadha, ukapiga magoti kwenye, kaa tayari, ukakaa tayari, go, uko peke yako tu, uko peke yako, umefika, nimeshinda. Umemshinda nani? Ulikuwa unakimbia peke yako. Umemshinda nani? Ulikuwa unakimbia peke yako. Lazima kuwe na mengine hapa. Ukifanya hivi unaona kama anataka kukua mbio hivi, ukifika huko ndio kweli umeshinda. Lazima kuwe na mambo mengine ambayo yanakuletea upinzani katika maisha yako, yana upinzani tena mkubwa kabisa. Tena wakati mwingine unasema kwamba hapa siwezi kupona, labda nitakufa nini, mbona hili ni jaribu kubwa sana. Lakini nikwambie hivi ndugu yangu, mbele yako iko njia. Haleluya! Mbele yako iko njia ya ufumbuzi ya lile tatizo lako. Tulia kwa Bwana hapa, tulia kwa mtumishi, iko njia. Utapita kwenye jaribu ambalo hata hivyo wewe ulikuwa hujatazamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kukata tamaa bwana. Nani aliyejua kwamba atafika mahali fulani? Lakini kila mmoja unapong'ang'ania mahali, ng'ang'ania mahali, maombi weka vizuri katika kumtegemea Mungu. Mwangalie yeye tu aliyeangikwa juu, hata sasa yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuangalia tu wewe kwamba ni kweli umekubali kunyosha mikono kwamba nasalenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa vita vya Idi Amin, niwarudishe sasa kwenye fani yangu mimi. Wangapi wanajeshi humu? Kuna mwanajeshi mmoja wa jeshi la wananchi humu? Hamna hata mmoja. Yuko wapi? Aho, yuko huku. Wakati tunakwenda vitani, Idi Amin amekamata Kagera. Mto wa Kagera uko ndani ya Tanzania. Mtukura ni huku, alafu ukitembea kilomita nyingi tu ndio unakuja unakutana na mto wa Kagera. Mto wa Kagera umeanzia Rwanda huko ukapita kuingia ziwani. Lakini Mtukura ni huko nyuma. Idi Amin akasema no, mwisho hapa wa Tanzania, huku ni Uganda. Basi Nyerere akasema ndio hiyo. Ngoja. Akaita majeshi yake yote. Changanya polisi, changanya magereza, changanya jeshi la wananchi, sijui nani, wote JKT, wote. Tuna vita kule Uganda. Sasa Nawaagiza kwenda kumng'oa yule ndugu. Nawapa masharti yule mtu. Mimi nasema kwamba Mungu sijui tu kwa nini hakuwa ameokoka yule, akawa na hata mchungaji Nyerere. Akasema hivi, ninayewatuma kwake kwenda kuharibu ni Idi Amini na majeshi yake tu, na sio vinginevyo. Wewe unamwona kabisa kwamba huyu ni mama amebeba na mtoto wake raia, unampiga risasi wa nini? Eti kwa sababu ni Mganda tu? Kwa nini unapiga risasi? Unakaona kabisa aka ni kazee ka raia tu ka Uganda, unakapiga risasi kwa nini? Sasa mbaya zaidi sasa, na ikawa ngumu zaidi, unamwona kabisa kwamba huyu ni askari wa Idi Amin, lakini ametupa silaha yake akanyanyua mikono yake tu anakuja kwako huku hivi. Unampiga risasi wa nini? Huyu sana anasema kwamba nasalenda basi bwana, tena ameweka na kabendera cheupe, na unapiga risasi wa kazi gani? Kamata tu huyo, labda sasa huyo ndio unaweza ukakamata, muweke mahali salama ambapo baadaye tutaona jinsi ya kufanya. Tukaona huyu mtu alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa. Sasa mtu anayesalenda kwa Bwana hapigwi risasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mhalifu wa namna gani, hata kama ulikuwa mdhambi wa namna gani, hata kama uliokoka baadaye, kwa sababu nimeshaonyesha namna ya kuingia mbinguni kwa mtu yule ambaye hayupo duniani. Waliopo wengi, wengi waliopo ni hivi. Bwana, tunakwenda mbinguni bwana. Hebu ni vipi? Watu wengine wanasema hivi, huyu mtu ameokoka kweli au kuna unywanywa ndani yake? Kwa nini? Mbona mara kama yuko dhambini tu, lakini tunakwenda mbinguni. Ni kwa sababu duniani ni kama jito kubwa ambalo lazima, niliwaambia hapa siku, kama sio hapa ni mahali pengine, ni jito kubwa linapiringita migomba kutoka kule linapitisha kwenda, lakini unaambiwa kwamba jeshini wanasema, sisi jeshini tunasema hivi, yote yawezekana jeshini, yote yawezekana kwa Bwana, si ndio? Katika Biblia imesema. Lakini jeshi nao wakatohoa hilo, wakasema yote yawezekana jeshini, hakuna linaloshindikana. Hakuna kusema kwamba afande tumeshindwa. Mwiko kusema namna hiyo kwamba tumeshindwa, hatuwezi kupita mto huu. Tangulia, anatangulia kiongozi, ile kwenda namna hivi kidogo tu miguu chali pindingu, anayefuata huyu amepindukaje na maji? Yeye amechukuliwa na maji kwa sababu gani? Anavuka mto mkubwa kwa kufanya mavi hiyo chopo, ndio tunavyovuka mto namna hiyo. Tunavuka kwa uangalifu na huku ukijua kabisa kwamba hapa wakati wote naweza nikafaa hapa. Lakini huyo amefanya hivi, yule wa pili anasahisha yale matatizo ya kwanza, anafanya na uangalifu kabisa. Mwenzake ameshaenda ndio, lakini unakuta amefika kule ng'ambo, na wengine na wengine na wengine. Ndivyo tunavyowezekana kuwa katika ulimwengu huu. Hata kama, nataka nikutie moyo, wewe umetokea kushindwa kwa namna yoyote kwa sababu ya ukubwa wa mto tunaouvuka duniani, kwamba sana dunia hii bwana ina maruerue mengi. Usinyanyue miguu wala usikimbie kutaka kuondoka kwenda, utakwenda na maji kweli. Tulia, angalia kiongozi anavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi ndiye anayejua njia, ndiye anayejua mahali gani pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia, uende naye katika namna. Ni kama tunakwenda sasa na maji, lakini ile baadaye pamoja na kagubu zote, kwani ana shida gani? Si ameshaingia mbinguni? Hata kama ameingia kwa dhiki, kwa tabu kubwa, imepasa tuingie katika ufalme wa Mungu kwa njia gani jamani? Hamna hata msomi mmoja wa Biblia. Kwa njia gani? Kwa njia ya dhiki nyingi, sio njaa tu, na pamoja na mambo mengi ambayo unaweza ukakutana nayo duniani. Lakini pamoja na hayo, mbele yako iko njia, mbele yako iko njia. Pamoja na hayo yote yanayokukuta humo katika wokovu, ya kukusukasuka mpaka ukaonekana hata kwamba pengine huyu ni nusu mpagani, nusu ameokoka, iko njia mbele.
Ni afadhali tukafike, lakini kwa njia mambo mengi yamekuwa, lakini umeingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijiamini sana. Anayejiamini ndiye huyu anayeondokaka. Na ni kwa sababu mtu anayejiamini ibada zingine haji. Kwa nini? Amejiamini vya kupitiliza. Hawezi kuja hata kwenye maombi, hawezi kuja kwenye ibada za jioni. Anajiamini. Huyo ndio anayejikuta kesho ni mpagani kabisa. Hana tena, hana hata kitu kimoja cha kumwambia mwingine kwamba Yesu anaokoa. Kwa nini? Amejiamini. Hatukui, hatukomai katika wokovu, hakuna kukomaa. Asikwambie mtu kwamba sisi bwana ndio tumekomaa. Huyo ni karibu na mahindi yakikua, yakikomaa yanafanywaje jamani? Au mgomba unafanywaje? Unakatwa, unavunwa, si ndio? Si umekomaa basi na kwa hakuna kukomaa. Kila siku tunapanda, tunakuwa. Kila siku tunaokoka. Unasoma neno la Mungu. Mimi ni mchungaji, lakini unakuta neno hili, hivi na kumbe na hili nilikuwa sifanyi kama maagizo. Hapa naanza kuwa umeokoka hapo tena siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasoma, unaendelea, unakutana lingine tena. Na hapa kumbe nilikuwa na sasa nitakuwa nafanya. Umeshaokoka hapo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekaa na watu wengine wengi tu ambaye ana muda mrefu tena mfanyakazi mzuri tu na mafundisho nafundisha, lakini watu bado halitoagi zaka. Uone sasa hapo kazi yake. Uone kama ni kuna kazi ngumu hapo. Na kama uko mtu wa namna hiyo hapo bwana, pole sana pia. Kwa sababu hatuchukuliani kiboko katika kazi ya Mungu humu. Mchungaji hawezi kuchukua kiboko, bwana zaka wewe, amna. Roho Mtakatifu tu akuambie ili uokoke katika hilo pia. Na hilo ni number 1. Ukishapona katika hilo umepona kabisa. Kama hutoaji jihoji Mungu, kwani unafikiri anataka hela mamilioni yako? Anataka ule uaminifu tu wa shilingi 10 ulioipata jana. 1000 inakudhuru nini kumpa Bwana? Maana yake ni maagizo yake. Unaona, hilo nalo ni somo jingine. Lakini nataka kuambia kwamba ndugu yangu mpendwa katika Bwana, iko njia ambayo wengi hawaioni, lakini iko. Pamoja na shida na namna zote, ufumbuzi wa tatizo lako upo. Tena ili mradi tu ujiweke tayari na ukubali maelekezo kuonyeshwa. Yoshua akawaketisha watu alipoachwa na Musa, yeye ndiye awapeleke watu waende kuingia katika nchi ya ahadi. Mimi wanasema kwamba afadhali nisiwe nimezaliwa Misri. Waliozaliwa Misri wote, Biblia inavyoniambia, waliozaliwa Misri wote wote hawakuingia Kanaani, kutoa watu wawili tu. Nao ni nani jamani, wasomi wa Biblia? Nani? Joshua na Caleb. Hao ndio walikuwa wamezaliwa Misri. Wewe ona umati wote ule, wote waliotoka kule wakiwa watu wazima, wote wakashindwa kuingia isipokuwa waliozaliwa njiani, ambao hawaijui Misri ilikuwaje. Hao ndio walioingia. Hao ndio waliokubalika. Kwa sababu gani? Hawajui nyama, hawajui matikiti na matango. Kumbe matango nayo yamo katika vyakula vya huko. Walikuwa wanalishwa matango sana na matikiti na nini. Sasa wakavikumbuka hivyo njiani. Manake usikumbuke yale ya kule ulikokuwa mpagani. Ukiyakumbuka hayo utayarudia, utafia njiani. Unakumbuka nilipokuwa sijaokoka Bwana, hey, tulikuwa tunapigiza na hivi na mambo, nakumbuka ni dhambi mtupu. Unaona ni kama hasara kuwe katika wokovu. Na ukiendekeza endekeza mara utatumbukia huko huko jumla. Hey, huwezi kwenda mbinguni. Umekumbuka Misri, si tu ukakumbuka kule ulikotokea. Njia imechorwa iko vizuri, alafu njia yenyewe ikasemekana imesonga, inayo miba tena imetatana, alafu inasemekana ni wachache waionayo. Katika wachache hawakutajwa kwamba ni 10 tu, inawezekana watu wote hawa ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Penya humo humo tu, hata kama unadaruliwa namna gani na damu, lakini kwamba nimeambiwa njia ni hii hapa, Fata humo kwenye hukumu, humo humo ndimo humo njia yako inamotakiwa upenye ufike. Haleluya! Tena unapoona magumu katika wokovu ndio ujue kwamba hapa hapa kuna mali. Wangapi wametoka Geita kule ambako na mimi nimetokea mikoa ya kanda za nyanda za ziwa kule. Wangapi? Nimekuta na mwingine amesema nimetoka Geita, yuko wapi? Ehe. Huyu ukimuuliza, wachimbaji madini wanaijua njia. Kila unapochimba ukianza kufika kwenye mahali pale unaondoa kama haka tu, hapo ndiye anajua kwamba hapa hapa ndipo kunapo chakula changu, hapa hapa matokeo mazuri. Kadogo tu ile utakapo iko siku moja utaona mambo ambapo yanaponani. Madini yamejificha kwenye mwamba mgumu, utapiga mpaka utablow. Mbingu iko katika mwamba mgumu jamani, tukiwa duniani hapa. Piga kabisa, kila kesho inakuwa njaa iko pale pale tu, bana, dhiki iko pale pale tu, magonjwa ndio kabisa na yeye, lakini iko njia mbele. Sasa itafika siku mambo na tapu, ndipo utasema kwamba oh, haleluya, Bwana wa uzima. Hata yule ambaye alikuwa anafikiri macho yake hayona yatafumbuka, ndio utakapoona kwamba naam, umefika wakati ule ambao ama kweli Bwana alikuwa ameniandikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa tulia kwa Bwana. Nataka nikuambie ndugu yangu, kaa tulia kwa Bwana. Iko njia mbele yako. Acha kufikiria mambo ya nyuma ulikotokea. Acha kufikiria majaribu yanayokusumbua. Haya ni ya kukufanya tu ung'ae zaidi ukiyavumilia mpaka yatakapoishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikuhamishe kukuleta tena katika mstari ule ule katika kitabu kile kile, lakini mstari sasa ule wa 14, rukia mstari ule wa 14 na 16.
Kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 14, Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Mstari wa 16, hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mwingine.
Wakasema hatuwezi kumwacha Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Wao walijua kabisa kwamba lazima yuko Mungu mmoja ambaye tunatakiwa tumtumikie, lakini kuna ugumu, sio rahisi. Akasema okay, chagueni nyinyi wenyewe basi, kwa yule mtakayemtumikia mwende kule mnakoweza kunani. Lakini wale watu wakasema hatuwezi kumwacha Bwana na kutumikia miungu mingine. Ukatae kutumikia shughuli zingine hata kama zinaleta taafifu katika maisha yako, lakini kinakuondoa kwenye wokovu. Kataa. Hakikisha kwamba umeng'ang'ana mahali pale pale ulipo, na Mungu atakuhudumia hapa hapa hapa, na utauona mkono wa Mungu ukikuhudumia katika namna ya jinsi ya ajabu ambapo na wengine hata hawajatazamia. Tusonge mbele, songa mbele katika 17 18. 17 18 hapo hapo.
17-18 Biblia inasema, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu, na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita kati yao.
Ndio.
Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu.
Hayo ndio majibu yanayotakiwa tuyajibu sisi leo, tukijua kabisa kwamba hata kama kungekuja namna ya adha isiyo ya kawaida, hatuwezi kumwacha Bwana. Yeye ndiye ametutoa katika ile nchi ya Misri, kule ambako tumetumikishwa kwa namna ya ajabu, tuishi katika maisha yale mazuri. Leo ni nyakati ambazo zimekuwa ni za kukatisha tamaa. Watu wengi ni wakati wa kukunguazwa. Watu wengi sasa Wameanza kushuka kiwango, kushuka kiwango kile ambacho kilikuwa wakati ule tulikuwa tukianza kuabudu. Kiongozi wa kuabudu ataimba, atarudia mara ya kwanza, ile ya pili, ile ya tatu, utakuta kanisa lote. Lakini leo ataimba pambio hii mpaka aitaje na damu ya Yesu, bado ndio kwanza wanaanza kupanda, akataje na sifa zote, ndio watu ndio kwanza, mwingine yuko kadamu ya Yesu. Ilikuwa hakuna kitu cha namna hiyo. Tunaibiwa, tunaibiwa na yule mwivi. Ni mwivi mjanja sana, yuko katika kitabu cha Yohana 10:10. Hebu uende ukakague hapo Yohana, usifukie hapo kwa kwenye tulipo hapo. Yohana 10:10 yuko hapo yule mwivi, lazima tumjue na yeye adui yetu.
Yohana 10:10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndio.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Hayo maneno yanatamkwa na Yesu mwenyewe. Mwivi haji, lakini kusudi yake mambo yake ni matatu tu: aibe, achinje na kuharibu. Anaiba nini? Anaiba kwanza, anaiba ile ari ya kumpenda Mungu. Hicho kinaibiwa, kicho kinaibiwa na shetani. Halafu anaiba hata ule moyo wa kumtolea kama ulivyokuwa hapo awali, inaibiwa vitu vya namna hiyo. Alafu anachinja kuhakikisha kwamba hapo umekufa kabisa. Pinga hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kabisa hapo ndio nakuonyesha kabisa kwamba tuko vitani na lazima tushupae kabisa kama askari mkakamavu vitani, kwa sababu yule mwivi haji kwa kusudi jema, yote ni mabaya. Aibe kwanza, lakini bado achinje, aharibu, acha kitu kimeshakuwa hakipo mioyoni mwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tushupae wana wa Mungu katika hayo, tumjue yule mwivi, adui yetu wa kwanza namba moja ni shetani, lakini anaweza akapitishia na watu wengine, ukapata ushawishi wa mtu mwingine ambaye tena unamwamini kabisa, akasema bwana, leo kuna sijui na nini na nini, pole sana, naona mechi zimeshapita za mpira, watu anakosa kwenda kwenye ibada eti leo kuna Yanga na Simba. Uone sasa kama sio mwivi ni nani? Anakosa saa 10 Jumatano leo kuna Yanga na Simba. Kwa hiyo bwana si hawajaokoka. Si hata bado tuko na siku nyingine, twende bwana. Tena leo nakwambia leo kiboko leo. Wapo umeshaibiwa na kesho tena taratibu. Mimi walinishindwa kabisa, sijisifu, lakini walinishindwa. Yanga, Yanga, Simba, Simba, sijui Cosmos, wakanishindwa. Mimi sina Yanga wala Simba. Labda sana utaweza kanikuta kuna kwamba Tanzania inacheza na Burundi. Hapo labda ndio niseme kwamba ngoja Tanzania ishinde. Lakini za humu humu zote zilipotezea muda wa kazi gani? Pole sana, kwa sababu nataka kukuambia hata hivi wakashindwa hata kuniambia kwamba bwana Chadema, Chadema, kuna CCM. Mimi nakwambia kabisa simo humo. Simo. Hata kama humo humo kasema sasa huyu ni mtu wa namna gani? Mimi ni mchungaji. Washirika wangu wote wako kwenye vyama vyao vya siasa. Wako huko wanaendelea. Hata na uchaguzi si unakuja? Wanakuja kugombea, mwingine anagombea kiti cha mwenyekiti, huyo ni si wa nani wa kutoka Chadema, mwingine anatoka CCM, wanagombea kiti kimoja mtaa mmoja. Kaa hapa. Kila mmoja katika jina la Bwana Yesu, Bwana akufanikishe. Na huyo hivyo katika Bwana, na wanakwenda kugombea kiti kimoja. Naishia na kuna na wagogo humu. Hebu wagogo wenzangu nyanyua mikono. Kumbe ni yuko mmoja tu. Wao wanaishia, nikishamaliza huyu nimeambia kwamba Bwana mfanikishe kiti hicho hicho, Bwana kufanikishe. Alafu naondoka hapo nawaambia ale kuko magunyenye kuko magunyenye. Atakayeshinda ndio huyo. Tukasema oh, Bwana amekuinua yule, na Yesu tulimwombea na yeye pia Amemwangusha kwa namna gani? Mimi wakanishindwa mimi kunifanya chama chochote cha siasa simo. Washirika wangu wote wako kwenye chama cha siasa. Mwingine akaja, yani sport, yani sigara ya sport bwana iko vizuri sana, iko eti nini? Waacha sasa. Acha sport, nimekuja sasa nyingine inaitwa SM. SM kweli wakanishindwa. Mwingine ndiye akaninyemelea, hivi unajua sigara ya SM maana yake? Sijui. Oh, Simon Masele. Nikasema toka toka. Katika kakamaa wewe kama wewe katika mambo ya Mungu. Ukitaka kusikiliza na masikio ya maneno utatoroka hapa kesho tu. Utapoteza hata ile njia huwezi kuiona. Kwa sababu gani? Masikio yako yameteka kwa kila mmoja anayeleta habari zake, unazipokea, unazifanya kama za kweli. Tulia kwa mtumishi wa Mungu hapa. Yeye ndiye anaiona njia. Kule unakokwenda ni wapi? Usitirike vizuri, utaenda mbinguni, nakwambia katika jina lake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja labda nikupe andiko tu moja hapa, alafu nikulilizi kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda katika kitabu hicho hicho tu ukasome mstari wa mwisho wa 22 na 25, kitabu kile cha Yoshua.
Biblia inasema, Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi.
Ndio.
Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekem.
Wale ambao wamemchagua Bwana. Akawaambia, jamani, nyinyi si ndio mmemchagua Bwana? Na hapa ndio tunauliza watumishi wa Mungu, nyinyi si ndio mmemchagua Bwana? Sasa ng'ang'anieni, acheni kuyumbishwa. Dunia ya leo imeshakuwa ya kigeugeu sana. Ukisikiliza kila moyo utapigizwa huko na kule, ushindwe kujua si mmemchagua Bwana, mmechagua fungu jema ili ya kwamba tuweze kufika mahali ambapo tumekusudiwa kupelekwa na Bwana. Nataka nikupeleke katika mahali ambapo pengine utakuwa umekuwa. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 18 mstari wa 5 mpaka wa 6, miwili tu.
18:5 na 6, Biblia inasema, nao wakamwambia, tafadhali tutakie shauri la Mungu ili tupate kujua kwamba njia yetu tuiendayo itafanikiwa. Kuhani akawaambia, haya, endeni na amani, njia mnayoiendea i mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakakusanyika wakasema, mtumishi wa Bwana, tuwaambie. Hao sasa ni kama wale ambao wameambia kwamba nyinyi si mmekuja wenyewe kwa Bwana. Lakini wanakusanya, Bwana tuwaambie kwamba kama hii njia tuliyoichagua ndio ile inayotufikisha mbinguni, tuambie. Mtumishi wa Mungu akawaambia kwamba naam, njia mlioichagua endeleeni. Hiyo ndio njia pekee inayoweza kuwafikisha mahali pale ambapo mnakwenda. Sio sisi tu tunaanza kuangalia namna gani tunavyotakiwa tuenende katika ulimwengu huu, na wengine walikuwa na mashaka kama hayo ya kwako, lakini njoo umuulize mtumishi wa Mungu kwamba baba, hivi katika namna hivi ninavyotaka kufanya ni bado nitakuwa niko katika ile njia? Wananiambiaje? Wananiambia ya kwamba wiki ijayo ni wanaukoo wote tukakutane kwenda kwenye ibada ya wafu. Unasemaje? Muulize mtumishi wa Mungu, atakupa maelekezo mazuri juu ya hayo. Mimi pia hilo walinishindwa. Wakasema sasa kaka, na halafu mimi sasa bahati nzuri kama sio mbaya, mimi ndio katika kuzaliwa ndio namba 1. Sasa ile namba 1 nikawa nasikia 2, 3, wanawake wawili yuko nyuma, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 mwisho. Hii nikasema hii sasa, wanasema bana kaka, hebu kumbuka uje huku, mbona yale mawe walikowekwa wazazi kule yanapotea, tuje tufanye nani na kumbukumbu yake na hivi. Nikamwambia aisee, ndugu poleni, mimi huko sasa siko, tunataka tukafufue na hayo huko ili iweje kesho. Si ili kwamba tuwe tunaonyesha na ndugu na wengine na wengine na wengine mko humu. Kataa wewe sasa hivi, Ni wa kumcha Mungu tu, hatuna ibada za namna hiyo. Njoo utake. Hao watu walitaka, Bwana mtumishi wa Mungu, tumekuja sisi kwa nia moja tu, utuambie ukweli, hii njia tuliyoishika inatupeleka kule tunakokwenda. Na yule mtumishi wa Mungu aliwapa fact kwamba ndio, njoo mlio, endeleeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu walitaka wao wenyewe kuja kwa Bwana, endeleeni, endelea kuwa mbele za Bwana daima. Na kumalizia, japo katika namna hiyo nilipokuta sasa hiyo lilikuwa ni wengine akasema, mbona amekamata agano la kale tu, agano jipya lipi? Hebu funua Luka. Funua Luka 7:27 mstari mmoja tu tusomee.
Luka 7:27 Biblia inasema, huyo ndiye aliyeandikiwa haya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tazama, huyo ndio anayekuja mbele yako, atakayetengeneza njia yako. Yesu ndiye anayekuja mbele kutengeneza njia yako ya kuendea uzimani, sio njia yako ya kuendea kufuga, kupona, vyakula vingi na nini na sio ile njia ya kwenda uzimani. Nikaanzia kusema kwamba yule ambaye mtu ameokoka kwa ajili ya kupata vitu vya dunia ni pole, kwa sababu unavitegemea vitu visivyoponya roho. Okoka kwa nia moja tu, tuingie uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu ndio njia yetu ya kweli itupelekayo katika ule ufalme wake Mungu. Malizia kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 4 na wa 6.
Mstari wa 4 na wa 7
Na hata mpaka wa 6 tu.
Biblia inasema, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wako wengi ambayo njia walikuwa hawaijui. Kama ulikuwa huijui, sio wewe tu. Hawa sasa ni baadhi yao ni wanafunzi wake Yesu. Ndio akataka kwamba mimi naenda kwa Baba, lakini ninakoenda njia mnaijua. Jamaa lingine akasema, Bwana mkubwa, kwanza huko unakokwenda hatukujui. Halafu ndio unatuambia kwamba njia tunaijua. Tunaijueje? Nani amewahi kujiuliza swali la namna hiyo hapa? Bwana akawaambia kwamba hey, mimi hapa ndiye njia, kweli na uzima. Tafasiri yake, mimi ndiye ile njia ile ya kweli iendayo uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbele yako, kama umemwamini Bwana Yesu, uko kwenye njia ile ya kweli iendayo uzimani. Sema amina. Iko ile njia ya kweli iendayo uzimani ambayo mtu hatapotea katika hiyo, hata kama atakapoonekana mjinga wa kiasi gani, lakini akiwa katika njia hiyo hatapotea. Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijifanye mwenyeji. Na kama kwa mfano, wangapi wamefika jiji la Dar es Salaam? Ukiacha Dodoma mlioizoea. Sawa. Sasa unafika mahali pale Kariakoo na umeambiwa kwamba mwangalie huyu, huyu ndiye anayetakiwa awafikishe posta ya zamani. Na mnatoka Kariakoo mnakwenda posta ya zamani, au mfike kwenye lile sanamu askari, hilo ndio tunasemaga askari kea, lile la zamani limeshika. Wangapi wameliwahi kuliona? Limebeba na furushi lake, halafu limekaa hivi kwa kule Dar es Salaam. Wangapi ambao wamewahi kuliona hili? Sasa unatoka Kariakoo na unaambiwa kwamba lile askari la zamani mnalijua liliko. Huyu ndiye anayejua liliko. Sasa mfuateni huyu.
Basi mnakwenda naye, mnakwenda naye, anakata kona hivi uko naye. Anakata mpaka mkafike kwenye lile askari la zamani. Ukifanya hivi kidogo urudi kuja hivi, yule kiongozi amepotea. Mji wa Dar es Salaam kupotea ni saa robo tu umepotea. Huwezi kuiona tena hiyo. Hivi yule kiongozi amepita, mitaa yote inafanana. Utafikiri huu ndio uliokuwa naye, si alikuwa hapa? Ukiangalia magorofa yamepangana mpaka huko unaona alikuwa kama humu, lakini sijui kama humu umeshapotea. Kwa maana yake kumbe hata kama katika njia tulio nayo ya kwenda uzimani, anayejua Yesu ndio anasema tuende nayo njia ile. Hata kama kukitokea jambo jingine lolote la kukufanya uchepuke, kwa sababu wako wengine ambao wakifika mahali fulani wanasema, bwana, siku hizi kuna lugha za kipagani, anasema bwana, ngoja tukachimbe dawa bwana. Anakwenda kumbe anataka kufanya, anajifanya mwenyeji mle. Anakwenda kupita huko akachimbe dawa, kuja kufika hapa hayupo mwenyeji. Hivi tulikuwa si nimemwacha hapa, ameshaondoka. Na wewe hujui kule unakokwenda. Ni afadhali uone aibu hapa hapa, uchimbe dawa hapa hapa, lakini ukimwona yule anayetakiwa twende naye yule, ukimaliza okay, mnakwenda naye njia, mkafike mahali pale. Usije ukajikuta kwenda kuchimba dawa kwako ni kwamba hivi wamesema kuna na kaganga ka kienyeji kengine mahali fulani, ngoja tuangalie huku, unapigiwa manyanga kule, alafu uje urudi kwenda, alishaondoka mwenyeji. Unajikuta wewe uko huko tu umeshapotea. Unapokuwa na shida yako ya kiafya, katalia kwake Bwana, katalia kwa Yesu, sema kwamba mimi maisha yangu yataishia hapa. Achana na huyo anayesemekana ni mganga, sijui mandondo, sijui na nani. Wewe kwani ni vibaya gani? Wanasema ni heri wafao katika Bwana tangu sasa, fia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kumangamanga tena kwenda kuangalia msaada huko kwingine. Utakapotaka kurudi kwenye wokovu, wameshaondoka wenzako. Wameshaondoka mwenyeji. Amepita kona ya namna hii anakwenda. Ng'ang'ania Yesu tu. Hata kama ndio umemaliza ukamalize katika Bwana. Twende uzimani. Kuna hasara gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie watumishi wa Bwana, tunayo kazi moja tu ya kuchunga utakatifu, na hiyo ndiyo njia ya pekee ya kumjua Kristo Yesu. Yeye ndiye njia pekee inayoweza kutufikisha uzimani kwa namna iwayo yote. Hakikisha kwamba hujatoroka katika nyumba hii, kwa wale mlio wenyeji wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao mko humu nataka niwaambie ndugu zangu, mimi namwomba Mungu sana nikamate wokovu namna ile kwa tangu nilivyookoka mpaka mwisho, nimalize vizuri. Kamata wokovu tangu ulipookoka mpaka mwisho, tumalize vizuri. Nimepita mahali mwingi, ninazo shuhuda nyingi tena zingine kubwa kubwa za kushangaza, lakini za nini? Mimi nimeleta neno la Mungu tu kwa kwamba Bwana iko njia mbele yako. Hata wewe uliye na jaribu kubwa la jinsi ya kutisha, la kukatisha tamaa, usikimbilie kwa waganga, usikimbilie kwenye msaada mwingine. Njoo kwa Bwana hapa, Bwana atafanya. Haleluya! Bwana atafanya kwa wakati ambao umekubalika. Haleluya! Yeye yuko anaangalia, macho yake yako kwako. Ni nini kilicho hospitali? Nenda. Ni watumishi wa Bwana wale wamekubalika, nenda. Sio kwa alikuja mchungaji Masele bwana akatufungia, nilikuwa niende kliniki juzi hapo na nini akatufungia. Nenda tu, wala sio kazi ngumu. Hayo ni yale tu ya kwamba sasa vipi tena, lakini unakwenda, huwezi kwenda tu mzima kabisa fiti. Unakwenda tangu ulipo, hakuna hata jui kidogo ya mshipa hapa. Hamna, tuko duniani hapa, tuko vitani. Lazima tupambane ili tushinde, tukalipwe sawa sawa na jinsi tulivyoshinda duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu analipwa sawa sawa na jinsi alivyoshinda. Vijana, shinda kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa uzima akubariki. Tusimame, tusimame tu, tusimame tu. Tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe Yesu, tawala mwenyewe, Haleluya,
Tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe Bwana. Spidi iende kali kidogo. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe we Bwana, nataka.
Nataka kusema nawe,
Haleluya, jitayarishe kusema na Bwana.
nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Nataka kusema na wewe Bwana. Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema na Mungu muumba wangu.
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Bwana, haleluya. Bwana, nataka kusema na Mungu, Bwana wa uzima, nataka kusema na Baba muumba wangu.
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Oh, Yesu, nataka kusema na wewe. Hebu twende mbele za Bwana wote kwa shukurani. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mwenye nguvu, mwenye rehema, mwenye kuokoa, mwenye kuponya, mwenye kubariki, wewe ni Baba wa uzima. Tawala, okoa, ponya, linda, tunza, kazi zote ziwe mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, mwenye ushindi, kutana na watu wako leo. Ni siku njema, tunahitaji uponyaji, tunahitaji uzima, tunahitaji rehema, tunahitaji nguvu zako zikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwenye nguvu, mwenye haki, mwenye kuokoa, mwenye kuponya. Ponya watu wako. Ni wakati mzuri sana wetu wakuja mbele za uso wako, wetu wakuja mbele za uso wako, wetu wakuja mbele za uso.